Mwita Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate aweze kuchangia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia mpaka sasa kuendelea kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Kyerwa. Kabla sijaanza kuchangia kwenye hotuba ya Waziri Mkuu, ninataka nisome neno la Mungu katika Zaburi ya 33 mstari wa 12, heri taifa ambalo Bwana Mungu wao, heri taifa ambalo Bwana Mungu wao, watu waliochaguliwa kuwa urithi wake. Nataka niseme neno hili, taifa la Tanzania ni taifa maalum. Inawezekana watu wasijue, lakini taifa hili Mungu ameliweka kwa ajili ya kusudi maalum. Na lazima kama Watanzania tutambue kusudi hili ambalo Mungu ameliweka katika taifa hili na tulilinde kwa nguvu zote na kwa gharama yoyote. Ni mataifa machache ambayo Mungu ameyachagua na amewaweka kwa ajili ya kusudi maalum. Kwa ndugu zangu, haya mambo ya haki za binadamu ya kuliondoa kusudi la Mungu katika taifa letu, niwaombe sana waheshimiwa wabunge, niwaombe sana Watanzania tupambane nalo kwa nguvu zote. Haiwezekani tukaileta laana katika taifa hili ambalo Mungu ameliweka kusudi lake. Na niombe sana viongozi wetu wa kitaifa, hili jambo walichukulie serious, na ikiwezekana pawepo na kipindi maalum cha kutubu ili kuondoa dhambi hii katika taifa hili. Baada ya kuongea hayo, sasa nichangie hotuba ya Waziri Mkuu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Watanzania wanajua kazi kubwa unayoifanya kumsaidia Mheshimiwa Rais, na uendelee hivyo hivyo, tunakutia moyo na ninaamini na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea Watanzania fedha nyingi. Kila mahali Mheshimiwa Rais anakoenda ameleta fedha, na kwa kweli hakuna mahali ambapo hajagusa. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwatumikia Watanzania, na ninaamini Watanzania wako pamoja naye. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la vitambulisho vya NIDA. Ni haki ya Watanzania kupata vitambulisho vya NIDA kwa sababu ni muhimu. Lakini jambo ambalo ni la kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni zaidi ya miaka 10 tangu waanze kutengeneza vitambulisho vya taifa, lakini maeneo mengi bado hatujaweza kuwafikia Watanzania wengi ili waweze kupata vitambulisho vya NIDA. Na mimi ninaamini vitambulisho hivi vya NIDA ni haki ya kila Mtanzania. Mtanzania ambaye hana kitambulisho hawezi kusajili simu yake. Mtanzania huyu hawezi hata kusajili biashara yoyote. Kwa hiyo tunadumaza maendeleo ya taifa. Kwa hiyo niombe sana serikali, haya mambo ya kila siku mnakuja hapa na ngonjera za kutuambia sijui inaletwa mitambo gani, tuombe sasa mje na majibu yaliyo sahihi, Watanzania wapate vitambulisho ili tuondoe usumbufu uliopo. Lakini pia utaratibu wa kupata vitambulisho bado haujakaa vizuri. Kwa maeneo haya ambayo yako pembezoni kama mikoa ya Kagera na maeneo mengine, Watanzania wanapata shida sana. Haiwezekani unaenda kumtambua Mtanzania, we mtu afisa uhamiaji uliotoka Dar es Salaam, bila kushirikisha viongozi wa vijiji na vitongoji, wewe unaanza kutambua, unasema huyu ni mhamiaji haramu kwa sababu ana pua ndefu, kwa sababu ni mrefu. Niombe sana tushirikishe jamii inayozunguka maeneo hayo ili tuweze kuwatambua wale ambao hawastahili, ili Watanzania wanaostahili waweze kupewa vitambulisho vya taifa. Lakini jambo lingine niongelee swala la umeme. Umeme ni maendeleo, umeme ni ajira, lakini pia umeme ni uchumi. Mheshimiwa Rais anapambana sana kuleta pesa kwa ajili ya kuwapa Watanzania umeme, lakini kasi ya kupeleka umeme ni ndogo. Mfano upande wa Kyerwa tuna vijiji 28 ambavyo bado havijapatiwa umeme, lakini vijiji hii tayari mkandarasi ameshapewa. Niombe sana Serikali ifuatilie huyu mkandarasi anayepeleka umeme mkoa wa Kagera. Kwa kweli spidi yake ni ndogo, haiwezekani ndani ya miaka miwili kwenye wilaya ya Kyerwa ameshindwa hata vijiji vitatu. Sasa hivi ni vijiji viwili tu. Kasi yake ni ndogo kwa kweli, hairidhishi. Pesa ipo, serikali imeitoa, lakini hawa wakandarasi mnaowapa wakati mwingine waangalieni, muone ni wakandarasi wa namna gani. Watanzania wanahitaji umeme kwa sababu ni muhimu sana. Kwa niombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ili uliangalie kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali. Lakini jambo lingine niongelee kilimo. Serikali imeweka fedha nyingi kwenye kilimo na tunampongeza Mheshimiwa Waziri Bashe, anafanya kazi nzuri. Tulishuhudia hapa mnagawa pikipiki za maafisa ugani. Lakini mimi niombe sana Mheshimiwa Waziri Bashe, hili uliangalie, maafisa ugani wako wanakuangusha. Hakuna kazi wanayoifanya. Hawa maafisa ugani kitu wanachokifanya wanasubiri, kwa mfano Kyerwa, wanasubiri msimu wa kahawa. Mkulima anaanza kuvuna kahawa, ndio wanakuja kukagua kama ile kahawa imekomaa. Mwanzoni wakati anaanza kulima, anapalilia, anahudumia hili zao, hatumuoni afisa ugani. Lakini ikifika wakati wa kuvuna wanakuja kwa kasi. Wakati mwingine wanakuja kutafuta fedha kwa wakulima kuwaibia. Kwa niombe sana, lazima tuweke nguvu kubwa ili mkulima aweze kupata zao ambalo ni zuri na lenye tija. Kwa niombe sana Mheshimiwa Bashe, hili uliangalie, maafisa ugani wako kwa kweli wanakuangusha, hawafanyi kazi, wamekaa tu na hizo pikipiki sijui mlizowapa wanazifanyia nini. Kwa niombe sana hili mliangalie. Lakini jambo lingine ambalo nilisemee Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la barabara. Barabara ni muhimu sana. Hizi barabara za wilaya ya Kyerwa zimezungumziwa muda mrefu. Barabara ya Mrushaka kwenda mpaka Mrongo, tenda imetangazwa mwaka jana, mkandarasi ameshapatikana, lakini mpaka leo zaidi ya miezi 6 hatujaona mkandarasi. Tunaomba mkandarasi aje asaini mkataba, barabara hii ianze, ni muhimu sana. Lakini barabara ya Mgakorongo kwenda mpaka Mrongo, hii ni barabara muhimu, ni barabara inayounganisha nchi ya Uganda na Tanzania. Lazima tufanye biashara na hawa wenzetu. Ukienda kwa wenzetu unaangalia ni kama Ulaya, lakini ukija huku kwetu ni kama uchochoro. Niombe sana, kwa sababu barabara hii imeshatangazwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tenda imeshafunguliwa, mkandarasi apatikane na barabara hii ianze, ili wanakyerwa na wao waweze kujiona kama ni sehemu ya Watanzania. Baada ya kusema hayo, nakushukuru Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Bilakwate.